Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Lugha zote, si ndivyo? Sema, omba. Kama ni lugha ya Kikongo, kama ndugu yangu hapa Mkongomani anapiga Kikongo tu. Wewe ni Mzaramo, omba Kizaramo. Mdengereko, omba Kindengereko. Ukishamaliza sasa, chukua nusu girasi yale maji kunywa, yale maji yanayobaki utakoga mwili mzima. Kisha sasa yale mafuta mengine yakibakia baada ya hizo siku tatu unapaka wakati wa kulala au asubuhi unapomaliza kuoga unakwenda katika shughuli zako. Wangapi majibu yao ni mubini ya nne? Wanyoshe mkono ni waone. Mubini ya nne, inshallah. Nenda kachukue sasa. Kijua ndio hiki. Usipotwanga mapema utaanika mbichi. Usipotwanga mapema, usipoanika mapema utatwanga mbichi, si ndivyo? Usipoanika mapema utatwanga mbichi. Nenda kachukue kombe, kombe zinamalizika huko. Lakini kwa wale ambao mubini zao ni za tano, yani ninaelezea kwa utulivu, mimi nataka mfanikiwe. Sasa nyie endeleeni tu kuzungumza, naelekeza mwanzo, lakini na mwisho pia nitafanya nini? Kwa nini naelekeza mwisho pia? Kwa sababu kuna mwingine labda akanyanyuka akaenda kuchukua, imempita pointi, na mwingine labda amechelewa. Sasa maelekezo yangu mimi ni sehemu mbili tu, ni mwanzo kabla ya dua na mwisho baada ya dua. Baada ya hapo mtanisamehe. Baada ya hapo muulize mwenzio au muulize mtu mwingine. Unaona bana, muulize mwingine. Lakini kwa wale ambao mubini zao ni za tano, wanyoshe mkono niwaone. Naam. Mubini ya tano inatabiri kuwa matatizo yako yanatokana na uchawi wa kuvikwa kivuli chenye giza. Huu uchawi huo unaitwa sihirul inkis. Uchawi huu huwa unaibuliwa makaburini, na yule sheitani anayetumikisha uchawi wa makaburini ndio anayeibua mionzi na kuielekeza kwako. Ikisha kufika ile mionzi inakuvaa mwili wako wote. Kwanza huwa unachafua nyota yako, unaondosha mvuto, mwili wako unakosa nuru. Na huu uchawi una kawaida ya kukutangulia wewe kwenye kila jambo zuri unalotaka kulifanya. Iwe ni biashara, wenyewe unatangulia kwa ajili ya kuharibu. Iwe ni ndoa, unatangulia kwa ajili ya kuharibu. Iwe ni kazi, yani kila jambo lako lenye maslaha na wewe linaharibiwa na uchawi huu. Lakini uchawi huu, mtu aliyopatwa na uchawi huu anahofiwa kuwa na maumivu makali katika baadhi ya viungo vyake, lakini ufumbuzi wake pia unapatikana kwenye kombe namba 5. Sasa wewe mwenye mubini ya 5, nenda akachukue kombe namba ngapi? Namba 5. Lakini pia kwa yule mtu ambaye imetoka mubini ya 6, hii ni mubini ya 6 hii. Mubini ya 6 inatabiri matatizo yako yanasababishwa na uchawi wa mafundo, na yoyote anayefanyiwa uchawi huu anahofiwa kufungwa katika milango ya mali, milango ya afya, milango ya biashara, ndoa, kazi na ahadi. Anajitahidi sana kujishughulikia, lakini matatizo yako hivyo hivyo. Ni mtu wa kukata tamaa sana kujishughulikia, na uchawi huu umefungwa kwenye kisima au umefungwa kwenye kaburi. Uchawi wa vifungo unafungwa kwenye kila jambo lako zuri. Usipofanikiwa leo, fanya vizuri leo ufanikiwe. Usipofanikiwa leo, inabidi sasa ungojee mwezi wa 12, wakati tunauaga mwaka 2024 tunakwenda mwaka 2025. Huwa kuna dua rasmi ya mafundo, lakini muombe Allah ajalie kwenye tukio hili Mungu akufungue. Tuseme inshallah. Tuseme tena inshallah. Sasa wewe unatakiwa uchukue mubini ya 6, kombe, unatakiwa uchukue kombe namba 6 ambalo litaambatana na mafuta ya maziwa pamoja na mti mkavu. Lakini kwa yule ambaye utabiri wake ni namba 7, utabiri unasema matatizo yako yanatokana na hakimu. Tulisema hakimu ni lugha ya kitaalamu. Hakimu sio yule anayehukumu kesi za wizi kule mahakamani. Hakimu ni mchawi, kakupitishia hukumu za kichawi, hukumu za miguso ya kishetani, hasadi na vijicho, Vitu vinasababisha matatizo makubwa hivi katika masiku yote ya wiki. Yaani wewe kila siku za wiki unakuwa ni mtu wa matatizo. Uchawi huu unaharibu afya yako, uchumi wako, ndoa yako, biashara, kazi zako, ahadi zako hazikamiliki. Na wewe mwenye matokeo ya namba 7 unahofiwa kumaliza umri wako ukiwa maskini, unahofiwa kumaliza umri wako kama wewe ni mwanamke ukiwa mjane, kama ni mwanamume ukiwa bachela. Ni uchawi mbaya sana. Nenda kachukue kombe namba ngapi? Namba 7. Chukueni makombe hayo, muwe tayari kabisa. Ibakie tu tunasoma dua yetu sasa. Ibakie kusoma nini? Ambapo sasa kwenye dua, kwenye kila mubini utaruhusiwa kuweka nia. Ila sasa kwenye mubini inayokuhusu wewe ndio unatakiwa ukokoteze sana nia. Kuna wengine mimi niliwaambia wakija leo waje na hizi karatasi, sababu hizi karatasi ndio inakusaidia wewe kwenye mubini yako kutia nia, hasa ukajipinda kulingana na matatizo yako kwenye mubini yako. Maanake nitakuwa nataja, jamani, tunaanza mubini ya kwanza hii. Mwenye mubini ya kwanza ndio anatakiwa ajipinde sana, japokuwa anaruhusiwa kuweka nia kwenye mubini zote. Lakini hizi karatasi wako waliofungia mandazi. Hizi karatasi anafungia mandazi, anaona kama vile hazina maana, na wakati ndio anayasema haya matatizo yaondoke kwenye mubini husika. Wapo. Sasa wewe uliofungia mandazi usijali, kuna namna tutakusaidia. Tusikilizane vizuri. Kabla sijaingia kwenye dua, naingia kwenye ofa yangu. Naingia kwenye nini? Sheikh Akida, hebu nipe dawa moja moja katika hizo dawa. Nataka kufa. Itakuletea matatizo. Itakuletea matatizo kwenye afya yako na hata katika maisha yako mengine kwa ujumla. Ndio maana wataalamu wakasema as-sihru al-aswadu hiya akbahu min anwa'i sihir, ni uchawi mbaya kuliko aina zote za uchawi ulimwenguni. Sikwambii Usukumani, ulimwenguni. Uchawi mweusi. Uchawi huu mweusi ukipigwa na maradhi, ukawa una maradhi, yaani ni bora Mwenyezi Mungu afungue njia hizi, afungue haja kubwa, afungue na njia ya mdomo. Lakini kama uchawi utabakia ndani ni hatari sana. Na Mungu akifungua njia ya mdomo, ukitapika unatapika vitu vyeusi ambavyo vilikuwa vina madhara makubwa sana katika mwili wako. Lakini ukienda kuharisha, kwanza haja kubwa inanuka sana. Yaani kama uko chooni alafu watu wamekaa ndani, wanaweza kusema kuna kitu gani yaiviza. Huo ndio uchawi mweusi, lakini rangi yake ni mbaya sana. Sasa imagine vitu hivi vibaya vinabakia ndani ya mwili, vinakwenda kuzalisha nini katika afya yako? Sasa mafuta haya ukiyatumia kwenye maziwa fresh au kwenye uji mwepesi, ndani ya siku 7 utahisi tumbo kukata sana. Tafadhali nenda kwenye choo chenye sinki au nenda ardhini vile, maana mimi nataka ushuhudie. Nataka ushuhudie. Nyie ndio mngekuwa Kongo, mngeweza nyie mngekuwa Kongo. Maiki tu inakutisheni. Je, Kongo? Ndio hivyo, tuiombeeni nchi yetu amani. Tanzania ni nchi ya amani. Tusemeni amini. Tusikilizane. Tumia ukihisi kukatwa na tumbo, kama unahisi kwenye sinki kinaweza kikazama kile. Kama unahisi kwenye sinki kinaweza kikazama, usikishuhudie, nenda sehemu nyingine. Huwa kunatoka, wataalamu wanaelezea kwa lugha ya Kiarabu, wanasema huwa vinatoka ajsamun ghariba. Ajsamun ghariba, viwiliwili vilivyo hai vyenye kutisha huwa vinatoka. Ni viwiliwili vilivyo hai vyenye kutisha. Sawa sawa, eh? Na hii sio kwamba mimi ninasema nimemsahau kwa jina tu. Kuna mama mmoja aliwahi kunijia mimi hapa. Tena yeye anaishi Kahama, akaniambia shehe, mimi nimetokwa na vitu vya hatari sana. Na leo nimemuona yule mama kanunua dawa hapa. Sasa hivi vitu huwa ni vya ukweli. Sasa hiki kinatoka kikiwa kina sura mbaya, Kikiwa kina rangi nyeusi, kikiwa kinacheza cheza mfano wa kiumbe kilicho hai. Sasa ukikiona hicho, chukua haya haya mafuta kidogo, kidondoshee. Sawa eh? Na kutokewa na hali hii sio lazima uwe mgonjwa. Yawezekana pia una matatizo mengine ya kimaisha, lakini hicho ndio kinachokusumbua. Huo ndio uchawi mweusi. Pale kumeungana vitu vingapi? Vitu viwili, shaitani wa kijini, lakini huyo shaitani wa kijini anashirikiana na binadamu. Ndio maana unaona kinatoka kiumbe kikiwa hai. Asihirul aswad, zaitul aswad, mafuta meusi haya. Haya mafuta meusi kwa wale ambao wanahisi majumba yao yana michezo, yanachezewa, mafuta meusi. Tafuta kivumbasi, nafikiri mnafahamu, wengine wanaita marumbarumba. Kisha ukishapata yale, chemsha ndoo yako ya maji, yaani chemsha maji yanayotosha ndoo nzima. Chukua vifuniko hata vitatu vya mafuta haya, mimina. Chukua kile kivumbasi, zamisha mle. Anza kuzungumza unavyotaka, kufichua vilivyojificha ndani ya nyumba, lakini kumfichua mchawi anayekuja kuchezea nyumba yako. Unanuia huku, unarushia rushia. Na iwe ni nyakati za usiku, usifanye hivyo mchana. Unaweza kufanya hivyo kwenye nyumba yako, unaweza kufanya hivyo katika eneo lako la biashara, lakini pia katika eneo lako la kazi fanya hivyo, na kwenda kushuhudia maajabu makubwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tuseme inshallah. Lakini pia kwa wale ambao wametegwa madawa njiani, unavuka hivi kisha miguu inabadilika. Kuna watu miguu inabadilika inakuwa rangi nyeusi. Mimi wamenijia sana watu, bana shekhe, mimi miguu yangu inabadilika inakuwa meusi. Uchawi mweusi wa kuvuka ule. Kuna miguu huwa inakonda, alikuwa mtu ni mnene, miguu yake ni minene, gula bia, lakini inakuwa membamba. Wapo watu kama hao. Inaweza ikakonda yote au ukakonda mguu mmoja. Uchawi mweusi ule wa kutegewa kwenye njia. Miguu inawaka moto, miguu inakufa ganzi, dawa yake ni hapa, uchawi mweusi. Lakini pia tumeelezea kivuli cheusi kinatibiwa na zile mubini ya saba, lakini pia mafuta meusi yanakwenda kuvua kivuli cheusi. Ni mambo mengi, na mimi nataka tuisome dua kwa ukamilifu, siendelei kuzungumzia uchawi mweusi kwa sababu tutachukua muda wenu. Nafikiri kwenye uchawi mweusi mmeelewa, ni ofa leo mimi natoa, na pisi ziko chache sana. Lakini pia nimeandaa kitu kinachoitwa bomu. Hii inaitwa ni bomb powder. Bomb powder. Hii dawa ni hatari sana. Imeitwa bomu kwa sababu inakwenda kusambaratisha aina zote za matatizo zilizoko katika mwili wako. Hii dawa hii ni muhimu sana kuliko unavyofikiria. Hii dawa kwanza, ukiinywa hii dawa, kwa mfano mtu hapa angelikuwa na maji ya moto nikamwekea ndani ya masaa, ndani ya dakika 5 tayari anaanza kupata habari yake. Mwili unaanza kuvujwa na jasho, jasho linatoka katika mwili, lakini pia anabanwa na haja ndogo na haja kubwa baadaye inafuatia kumbana, kama una matatizo. Lakini na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahimahullah anatuambia miongoni mwa njia za kutoa uchawi ni mtu kuvujwa na jasho, ni mtu kubanwa sana na haja ndogo au haja kubwa au kutapika. Hali zote hizi zinaweza kujitokeza kupitia nini? Kupitia bomu. Hii ni bomu kweli. Pia nitaitoa hapa kwa wale watakao fuata vigezo. Lakini pia nimeurudia huu mti. Ni mti tu, sio kombe wala mafuta ya maziwa. Humu ndani kuna miti 7. Kwa nini kuna miti 7? Mimi nataka uutumie mti huu kwa muda wa siku ngapi? Kwa muda wa siku 7. Utaona hata bahasha yake ni kubwa kuliko zile ambazo nimechukua huko, kwa sababu kuna miti 7. Nataka utumie kwa muda wa siku ngapi? Huu bwana unakwenda na kombe la karatasi. Hili kombe la karatasi hili nimeandika aya zote ambazo Mwenyezi Mungu anazungumzia namna ardhi inavyokufa baada ya kuwa masika imemalizika, kiangazi kimeingia. Si ardhi huwa inakufa? Unaweza ukapanda chochote kikaota.
Labda kwa wale wenye vilimo vya kumwagilizia. Lakini wewe ambaye huwezi kumwagilizia, ukipanda kwenye ardhi kiangazi, kitu hakiwezi kufanya nini? Ardhi kwa sababu huwa inakufa. Lakini inapofika masika, Mwenyezi Mungu huwa anaipa uhai ile ardhi. Akileta mvua, ile ardhi inapata uhai. Ukipanda chochote kinaota, kinachipua na kustawi, si ndivyo? Sasa maelezo haya Mwenyezi Mungu ameyazungumza ndani ya Qur'an kwamba yeye ndio anayeifisha ardhi na kuihuisha baada ya kuwa imekufa. Maelezo haya tumeyaandika kwenye kombe hii kuonyesha kwamba anayeweka uhai baada ya kuwa kitu kimekufa ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndiye anayeipa uhai ardhi baada ya kuwa imefanya nini? Ukipanda mbegu, kwa sababu ardhi ina uhai, inachipua na kufanya nini? Na kustawi. Aya zote hizo tumeweka, na miongoni mwa aya tulizoziweka ni inayopatikana katika surati Al-Fath. Mwenyezi Mungu aliposema kazar'in akhraja shata'ahu fa'azarahu fastawa ala suqihi yu'jibu zuraa liyaghidha bihim al-kufar. Mwenyezi Mungu anasema ni kama vile mmea ambao umepandwa ukawa imara, ukastawi, ukatoa matunda yake, mkulima akavutiwa na ule mmea. Aya zote hizi zimeandikwa humu. Sasa hili kombe ndiyo munasaba kweli kweli na huu mti, kwa sababu mti unastawi na unachipua. Aya zenye kuzungumzia habari ya kustawi kwa ardhi, kustawi kwa mimea, kuchipua kwa mimea zimewekwa humu. Sasa hili kombe unaweza ukaroweka hata lita 20 za maji ukaroweka, halafu ukawa unachukua kidogo kidogo, hata jagi unaweka kwenye maji mengine, unaroweka mti wako. Ukishauroweka ule mti unachipua humo ndani ya lile kombe. Ukishachipua unachukua mafuta yako meusi unaweka humo, kisha unakoga siku ya kwanza. Unaweza ukafanya hivyo na siku ya pili na siku ya tatu na ya nne na ya tano mpaka siku 7. Riziki mafungu mangapi? Kwa hiyo tafuta kwenye kila siku ya wiki fungu lako katika riziki kupitia malighafi hii. Sasa hivi vitu ni vinne jamani, sijui mfanyiwe nini. Vitu vinne hivi. Wewe ukilipa 10,000 hapa sasa hivi nakupa Zaitul Aswadi, nakupa bomb powder, nakupa huu miti 7 hii, nakupatia na hii kombe. Vitu vinne, siku nyingine unapata wapi? Tumieni dawa, acheni ubahili. 10,000 itakufanya wewe uishi maisha ya faraja, uishi mfalme, uishi malkia. Kwa hiyo insha Allah, bila kupoteza muda, kwa wale ambao wamejaliwa shilingi 10,000 watakuja hapa, nitawapatia insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.